Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV.
Sadio. Dis bonjour Sadio.
Tupo tunawatizama Senegal. Hili ni tukio ambalo tumeona Khery Online TV tuwaleteeni. Ni tukio moja zuri ambalo linaleta msisimko hususan kwa waumini wa dini tukufu ya Kiislamu.
Voilà. Équipe تاع السنغال راح تصلي.
Sadio Mane na timu yake ya Senegal walijikusanya kwa pamoja kabla ya kucheza mechi yao dhidi ya Kameruni, mechi ambayo walishinda goli 3-1. Walienda msikitini kama mnavyomuona Sadio Mane hapo na wenzake, wachezaji wenzie, wakiwa msikitini katika ibada ya siku ya Ijumaa, na Sadio Mane kasimama hapo anaswali sunna na wachezaji wengine tunamwona hapa Koulibaly tunamwona hapo, mchezaji wa zamani wa Chelsea akikipiga hapo, lakini imamu au shekhe yuko hapo mbele wa huo msikiti na yeye akifanya matangazo hapo na vitu muhimu kabisa kuhusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Tunawapongeza sana wachezaji, viongozi wa timu ya taifa ya Senegal kwa maana pamoja na yote wamekumbuka swala zima zuri na swala muhimu kabisa la ibada, hususan ibada ya swala. Kwa hivyo kama tunavyoona wachezaji siku hiyo walifurika katika huo msikiti katika nchi ya Ivory Coast, kwa ajili ya kufanya ibada. Ni jambo zuri na ni jambo la kihistoria kwamba wanakuja wachezaji wa level ya dunia. Senegal ina wachezaji wa level ya dunia. Wakina Koulibaly kama tunavyomuona. Level hii ni level kubwa sana ya wachezaji ambao kwa sasa ndio wanatajwa sana katika viwango hivyo. Naona kama hivyo watu wanapiga picha na Sadio Mane kama hivyo, ni kijana ambaye anajitoa mashallah. Anajitoa katika ujenzi wa misikiti mbalimbali kule kwao kijijini kwao, maanake kule tunaambiwa amejenga msikiti, kajenga hospitali, kajenga shule, kajenga vitu mbalimbali muhimu ambavyo vinasaidia jamii. Hivyo tunampongeza sana. Hapo sasa wachezaji ndio wanatoka na wanaelekea kwenye gari kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mechi yao dhidi ya Kameruni. Na hili ni tukio tumeona Khery Online tukupitishie mambo muhimu kama haya. Lengo kubwa ni kufanya kuhamasisha, lengo kubwa ni kuhamasisha vitu muhimu kabisa ambavyo vinafanyika katika timu hizi. Manake wapo wachezaji wengine wa Kiislamu ambao hawakumbuki mambo mazuri kama haya, ya ibada, lakini hawa wachezaji wa timu ya taifa ya Senegal mashallah wamekumbuka kwamba kuna jambo muhimu kama hili la ibada. Kwa hivyo pamoja na yote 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 yote, ibada ni kitu muhimu, lazima ibada ifanyike. Kwa hivyo namuona kama hapo nyota wao huyo Sadio Mane akiwa anatoka sasa msikitini kwa ajili ya kuelekea kupanda gari kwa ajili ya kurudi kambini kujiandaa na mechi yao dhidi ya Cameroon. Na mechi hii walishinda goli 3-1, walishinda goli 3-1, na kama mnavyoona Sadio Mane yupo chini ya ulinzi mkali kwa sababu ndio star wao. Ukizungumza sasa hivi Afrika, mastaa ambao wako juu, wapo kwenye piki ya juu kabisa katika uchezaji wao mpira, basi Sadio Mane huwezi ukamwacha. Wapo wengi, lakini Sadio Mane huwezi ukamwacha. Lakini tunamzungumza Sadio Mane kwa sababu Sadio Mane amefanya mambo mengi mazuri. Inasemekana siku moja Sadio Mane alitoka yeye kama yeye, Sadio Mane akaenda msikitini pale jiji la Liverpool, na akakutwa Sadio Mane anasafisha vyoo. Vyoo anasafisha, anasugua tena kwa mikono yake. Umeona bwana, anasafisha kwa mikono yake. Kwa hivyo kutokana na hicho kilipelekea watu wengi sana kumsifia na kusema ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa, kwa sababu si kawaida star kama Sadio Mane, mtu mwenye jina lake, mtu mwenye pesa zake, aende akaanza kusafisha choo. Inakuwa kidogo tena sio choo kimoja, vyoo. Inakuwa kidogo jambo gumu, kwa sababu yeye ni mtu mwenye uwezo maarufu, ana uwezo wa kumuita tu mtu akampa pesa Na kufanya usafi chooni, lakini aliamua yeye mwenyewe kwa mikono yake. Na hii ndio tunasema wakati mwingine mtu anatakiwa afanye vitu yeye mwenyewe, asitegemee mali yake, afanye vitu mwenyewe, kwa maana itamletea sifa nzuri, lakini atapata thawabu nyingi kwa sababu jambo lile amelifanya yeye mwenyewe kwa mikono yake. Hivyo tunawapongeza sana viongozi wa Senegal, tunawapongeza sana wachezaji wa Senegal kwa hiki walichokifanya. Ni kitu kizuri, kwa sababu leo mchezaji anaacha mambo yote, anaamua kwenda kufanya zake ibada msikitini, inakuwa ni jambo zuri sana. Na hii pia iwe somo kwa baadhi ya wachezaji wetu wa Kiislamu, ambao wachezaji wenye dini ya Kiislamu ambao wapo katika vilabu vyetu, wapo katika timu zetu hizi za taifa, mara nyingi huwa wanajisahau katika swala zima la ibada. Kwa hivyo tunasifia sana jambo hili, na iwe kama wewe mnamwona huyo anaitwa Idris Gueye. Huyo Idris Gueye huyo mnamwona mwenye begi huyo namba 5 mgongoni. Huyu ni mchezaji ambaye mwaka 2022 kuja 23 alivuma kwa yeye kukataa kuvaa badge, kuvaa logo yenye kuashiria zile nembo za ushoga zile. Huyu hapa tunamuona huyu anayepita hapo, mweusi huyo kijana. Yeye alikataa kuvaa ile nani yenye alama ya ushoga, na ikafika kipindi timu yake hii ambayo alikuwa anachezea ilikuwa ni timu ya PSG ya pale Ufaransa, wakasema tunakuacha sasa, tunakutishia, wakawa wanamtishia kwamba wanamuacha eti kwamba kutokana na yeye kukataa kuvaa zile rangi ambazo zinahamasisha ushoga, basi watamvunjia mkataba. Na yeye akasema wala hamna tabu, hamna shida. Akavunjiwa mkataba wake, akalipwa pesa zake na akaondoka. Huu ni msimamo mzuri, huu ni msimamo mzuri kwa vijana wa Kiislamu, na lazima tuwe na misimamo kama hii. Usikubali kuivunja imani yako, kuivunja dini yako kwa vitu ambavyo vya kupita. Hata bwana Sadio Mane kipindi anachezea Bayern Munich. Bayern Munich ni klabu ambayo inadhaminiwa na pombe, ni klabu ambayo inadhaminiwa na pombe. Sasa huwaga inafika kipindi lazima uvae jezi ambayo itakuwa inaonesha zile nembo za pombe, inaonesha yale matangazo ya pombe. Lakini Sadio Mane yeye alikataa kufanyiwa hivyo, na alisema kabisa yeye katika mkataba wake kwamba yeye hahusiki na masuala mazima ya pombe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe Khery Online TV, Uislamu wetu nuru yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.